Afya njema na kutuwezesha kukutana hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mafunzo haya ya waratibu wa uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, maafisa uchaguzi pamoja na maafisa ugavi wa halmashauri. Mafunzo haya ya siku 3 kwa ajili yenu nyie watendaji wa uchaguzi mkuu unaotakiwa kufanyika tarehe 28 Oktoba mwaka huu. Hivyo karibuni sana. Kama nilivyosema, haya ni mafunzo kwa ajili yenu. Ndugu washiriki, kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa kuteuliwa kuwa waratibu wa uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo. Vile vile niwapongeze maafisa uchaguzi pamoja na maafisa ugavi kwa kuwa tume imeridhia muwasaidie wasimamizi wa uchaguzi katika utekelezaji wa shughuli za uchaguzi. Tume imewateua nyinyi kwa mujibu wa sheria na kwa kuzingatia uzoefu na utendaji wenu katika masuala ya uchaguzi. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 77, ibara ya 74, samahani, ibara ndogo ya 6, tume imepewa jukumu la kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na madiwani kwa Tanzania bara. Hata hivyo, pamoja na kuwa tume ndiye yenye jukumu hilo, watakaoratibu na kusimamia uchaguzi katika mikoa na halmashauri kwa karibu zaidi ni nyinyi mlioteuliwa na watendaji wengine wa vituo ambao mtawateua siku za usoni. Uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali za kufuatwa na kuzingatia, kwani hatua na taratibu hizo ndio msingi wa uchaguzi kuwa mzuri, wenye ufanisi na hivyo kupunguza na kama sio kuondoa kabisa malalamiko au vurugu wakati wote wa mchakato wa uchaguzi. Ndugu washiriki, tutakuwepo hapa kwa muda wa siku 3 ili kwa pamoja tuweze kupokea na mada zitakazowasilishwa, tubadilishane uzoefu, tujadili namna ya kufanikisha zoezi la uchaguzi mkuu wa mwaka huu, yani mwaka 2020 au 2020. Lakini pia tutatumia fursa ya uwepo wetu hapa kuelekezana namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza katika hatua zote za uchaguzi. Natumaini mtajifunza kwa haraka na mtapata uzoefu zaidi kupitia majadiliano ya pamoja katika mafunzo haya. Pamoja na baadhi yenu kuwa wazoefu katika kuendesha chaguzi au uchaguzi, mhakikishe mnazingatia maelekezo mtakayopewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi badala ya kufanya kazi kwa mazoea. Lakini pia hakikisheni mnazingatia matakwa ya katiba, sheria na kanuni zinazosimamia zoezi la uchaguzi. Ndugu washiriki, mnatakiwa kutambua kuwa mmeaminiwa na kuteuliwa kwa sababu mnao uwezo wa kufanya kazi hii. Mambo muhimu mnaotakiwa kuzingatia ni kujiamini na kujitambua, na kwamba mnapaswa kuzingatia katiba ya nchi, sheria za uchaguzi na kanuni zake, maadili ya uchaguzi na maelekezo mbalimbali yatakayotolewa na tume kwa vipindi mbalimbali. Katika utekelezaji wa majukumu yenu, ni muhimu pia mvishirikishe vyama vya siasa na wadau wengine wa uchaguzi katika masuala ambayo wanastahili kushirikishwa. Vile vile ni muhimu kwenu kuhakikisha mnayajua na kuyatambua vyema maeneo yenu mnayofanyia kazi, ikiwemo miundombinu ya kufika katika kata na vituo vya kupigia kura vilivyopo katika maeneo yenu. Pia ni muhimu kutambua maeneo mbalimbali ambapo shughuli mbalimbali za uchaguzi zitafanyika, ikiwemo maeneo ya kufanyia mafunzo. Kama mtakavyoambiwa baadaye, mna jukumu la kwenda kufanya mafunzo kwa ajili ya watendaji wa ngazi za chini. Ndugu washiriki, mwisho niwaombe mzingatie mafunzo mtakayopewa, lakini pia msisite kutoa uzoefu wenu wa usimamizi wa uchaguzi wa siku za nyuma, ili iwe somo kwetu sote Katika utekelezaji wa majukumu yaliyo mbele yetu. Sasa baada ya kusema hayo, naomba nitamke rasmi kuwa mafunzo haya yamefunguliwa rasmi, na asanteni kwa kunisikiliza, na tutakuwa pamoja kwa vipindi mbalimbali kwa hizi siku 3. Nawatakia kila laheri.